Haya, sawa msikilizaji, namna hiyo ni matumaini yangu kwamba ni mzima wa afya, na kama ni mgonjwa basi zidi kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kukufanyia wepesi uweze kuwa salama kabisa. Ikiwa ni siku nyingine, siku ya Jumatano, ni kukaribishe sana katika kipindi cha Mazingira Yetu, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumatano kuanzia saa 7 kamili mchana hadi majira ya saa 8 kamili za mchana, ndio tamati ya kipindi hiki. Ni kukaribishe sana msikilizaji popote pale ulipo kwa ajili ya kujifunza namna ya kutunza lakini pia kuhifadhi mazingira yetu ambayo yanatuzunguka katika jamii. Langu jina ni mimi Esther Samuel, ungana nami kuanzia hivi sasa hadi tamati ya kipindi hiki. Na mada ya siku hii ya leo ni umuhimu wa kukabiliana na ukame mkoani Tabora, na hapa sipo mwenyewe, nitakuwa na mdau wa mazingira Akram Tesua, yupo hapa kwa ajili ya mada yetu ya siku hii ya leo. Msikilizaji, na ni sehemu ya kipindi hiki kwa kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi. Kama utakuwa una swali, una mchango wowote, basi nafasi itakuwa ni ya kwako kupitia 07 46 11 22 35. Hiyo ni nambari ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi na kuchangia chochote kile ambacho utakuwa umekisikia hapa, lakini pia kama utakuwa na swali basi utatuma hapo. Baada ya hapo basi Akram ataweza kujibu swali lako. Akram, habari za wakati huu?
Njema kabisa, habari ya kwako?
Salama kabisa. Karibu sana ndani ya studio za 91.3.
Nikushukuru sana na nashukuru Mungu kwa kweli, tangu tumeachana kipindi kilichopita mpaka sasa ni buheri wa afya. Na wasikilizaji wetu pia natumai pia watakuwa ni wazima, na kama kuna mtu ambaye ana changamoto za kiafya basi tumuombe Mwenyezi Mungu amfanyie kila lililo jepesi aweze kurudi katika afya yake ya kawaida.
Haya, huyo ni Akram Tesua, msikilizaji mdau wa mazingira, nipo naye hapa studio, na leo mada yetu tutaenda kuzungumzia umuhimu wa kukabiliana na ukame mkoani Tabora. Akram, karibu kwa ajili ya kuweza kuelezea mada yetu ili msikilizaji aweze kuifahamu.
Naam, nashukuru sana ndugu mtangazaji, umeweza kutambulisha mada ambayo inaelezea umuhimu wa kukabiliana na ukame mkoani Tabora. Kuna faida kubwa na nyingi ambazo tunazipata kwa wananchi, jamii inayozunguka maeneo haya kukabiliana na ukame. Moja ni kwamba tutakuwa kwanza tunapata hewa safi. Unapokuwa una hewa ya nzuri, ina maana una kijani kibichi muda wote. Unapokuwa una kijani kibichi, maana yake ni mvua inanyesha muda wote. Kwa hiyo mbali na kupata hewa nzuri ambayo itakuepusha na maradhi ya mlipuko na magonjwa ya kifua, lakini pia tutakuwa na uwezo wa kupata mvua muda wote wa msimu, lakini mvua itanyesha kwa wakati. Lakini tatu ni ile tunasema kwamba unapokuwa umepata mvua kwa wakati, ina maana hata mazao pia yataongezeka. Hizo ni baadhi tu za faida ambazo tunaweza kuzipata kwa kupata ile nafasi ya kukabiliana na ukame au tutakapokuwa tumetunza mazingira yetu vizuri na kuondokana na ukame katika maeneo yetu ya Tabora. Na niseme kwamba ni si Tabora tu, ni duniani kwa ujumla. Kila mmoja akifanya hivi, basi tutarajie mambo mazuri zaidi ya haya ambayo tunayaona hivi sasa.
Lakini kitu hapa tukianza moja kwa moja kwenye mada yetu, je, wewe unafikiri labda hali ya ukame katika mkoa wa Tabora inaathiri vipi maisha ya wananchi?
Inaathiri katika kiwango kikubwa sana. Cha kwanza kiuchumi. Wanatetereka kiuchumi kwa sababu unapokuwa unategemea kilimo katika eneo lako alafu mvua ikawa hainyeshi, it means hutapata kile unachokistahiki kwa wakati husika. Kama ni mazao utapata mazao hafifu, lakini kama ni biashara hutoifanya biashara vizuri kutokana na mazao ambayo umeyapata. Utakuwa umepata mazao hafifu ambayo yanafaa kwa chakula tu, lakini sio kwa ajili ya kubadilisha wewe kiuchumi na ukadevelop kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Lakini pia nafikiri labda ni sababu zipi kuu zinazochangia ukame katika maeneo mbalimbali kwa hapa mkoani kwetu?
Sasa mimi hapa nijikite katika kitu kimoja ambacho anaita ni ukataji miti na kutokupanda miti. Kwamba watu wengi tumekuwa tunakata sana miti katika maeneo ambayo yanatuzunguka, lakini hatuko tayari kupanda miti katika maeneo yanayotuzunguka. Sasa ukame huu unajitokeza pale tu ambapo unajikuta umekata mti kwa ajili ya mkaa, umekata mti kwa ajili ya nishati, umekata mti kwa ajili ya kilimo, umekata mti kwa ajili ya kwenda kujenga. Lakini wakati huo huo hujaweka mazingira mazuri ambayo yatakuwezesha wewe Na mbadala wa mti ule ambao umeuondoa. Sasa watu wote wakiwa wanafanya katika design hii, tutarajie kabisa ukame utakuwa unaongezeka kila kukicha, lakini pia tutakuwa tunapata madhara makubwa ya kiafya tofauti na hapo awali kabla hatujakata hiyo miti.
Lakini pia kwa nini ni muhimu sasa kuchukua hatua mapema dhidi ya ukame?
Tunapochukua hatua mapema, tunatengeneza kitu kinaitwa tunazuia tabaka la ozone layer kuto kuharibika. Kwa sababu kumbuka, sumu ambazo zinazalishwa na tunasema shughuli za kibinadamu zinatakiwa zinyonywe na miti. Sasa unapokuwa umezalisha sumu nyingi, wakati huo umekata miti mingi, ina maana ile sumu haitonyonywa, itapanda moja kwa moja mpaka tabaka la juu la anga, tabaka ambalo likiharibika kuna uwezekano wa miale ya jua kupenya moja kwa moja mpaka katika uso wa dunia. Na ile miale inapopenya moja kwa moja katika uso wa dunia inatengeneza maradhi kwa mwanadamu. Kumbuka mwili wa mwanadamu umetengenezwa au umeumbwa katika hali ambayo ya kukabiliana na maradhi mbalimbali, haswa maradhi ambayo yanatokana na mianga au miale. Sasa jua hili miale yake inapokuwa imekupiga wewe moja kwa moja kutoka katika uso wa dunia, katika anga la juu mpaka katika uso wa dunia kupiga mwanadamu, kuchoma mwanadamu, inatengeneza kansa ya ngozi. Lakini pia inatengeneza kitu kinaitwa mvua ya acid. Kuna mahali ilitokea kwamba kumetokea tabaka hili la anga limeharibiwa, mvua inaponyesha ni mvua ambayo inaenda kuchoma mazao badala ya kunawirisha nini mazao. Kwa hiyo haya ni madhara ambayo yanatokana na kuto kwa kukata miti na kutokutunza mazingira katika maeneo yetu mbalimbali. Si Tabora pekee, japo Tabora tumezidi kwa sababu matumizi ya kuni na mkaa yamekuwa ni makubwa sana ukitofautisha na maeneo mengine ya mijini. Lakini sasa hii tunazungumzia kwa nchi kwa ujumla, mikoa yote tujiepushe na haya mambo ya ukataji wa miti ili kutoku kuleta madhara kwa wanadamu.
Haya, msikilizaji, kama ndio kwanza unajiunga nami, kipindi hewani ni Mazingira Yetu, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumatano saa 7 kamili mchana hadi majira ya saa 8 kamili mchana kupitia 0746112235. Hiyo ni nambari ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi, na mada yetu kuu ya siku hii ya leo ni umuhimu wa kukabiliana na ukame mkoani Tabora. Na hapa nipo na mdau wa mazingira Akram Tesua ambaye anaeleza mada yetu katika siku hii ya leo. Lakini pia tunafahamu kila kitu kina athari zake, kuna faida lakini pia kuna athari. Sasa kuna athari gani labda zile za moja kwa moja ambazo ukame unasababisha katika kilimo na mifugo?
Zipo athari za moja kwa moja. Kwanza nimeshatoka kuzitaja kwamba tutakuwa na mvua chache. Unapokuwa na mvua chache, tarajia kutokuwa na mazao ya kutosha, kwa sababu mazao yetu yanategemea misimu ya mvua. Sasa mvua inapokuwa imenyesha chini ya kiwango, obviously hata mazao pia yatakuwa ni machache. Yanapokuwa ni machache, tutashuka kiuchumi. Tunapokuwa tumeshuka kiuchumi, na maana taifa kwa ujumla linatetereka kiuchumi, kwa sababu unapotengeneza uchumi wa mtu mmoja mmoja, ndio pale moja kwa moja unakwenda kutengeneza kupandisha uchumi wa taifa. Kwa sababu mimi na wewe tutakapokuwa tuko vizuri kiuchumi na mwenzangu naye tukamhamasisha akawa vizuri kiuchumi, ina maana mtaani kwetu tayari kumesha stabilize, kumetengamaa. Tukitoka mtaani tunakwenda kwenye kata, tukitoka kwenye kata tunakwenda wilaya, mkoa, taifa. Tunakuwa tumejenga uchumi mzuri kwenye taifa. Lakini ukija katika upande mwingine, kama haitonyesha mvua vizuri, ina maana hata mifugo yetu ambayo inategemea malisho kutoka katika maeneo mbalimbali ya misitu na hifadhi za mapori hawatopata chakula cha kutosha. Kama hawatopata chakula cha kutosha, tutarajie upungufu wa uzalishaji wa mifugo, kwa maana kwamba wanaweza wakafa, lakini pia hata wale wafugaji wenyewe wanaweza wakarudi nyuma kuto kufanya shughuli ya kiufugaji kiufanisi, kwa sababu anakwenda sasa tunaenda kufuga nini wakati hakuna malisho. Kwa hiyo hayo ni madhara moja kwa moja ambayo yanaweza kutokea. Lakini tatu ni maradhi kwa wanadamu pia na wanyama. Nimetoka kuzungumzia madhara ya miale ambayo inaweza ikamchoma mwanadamu moja kwa moja katika mwili wake, inasababisha kansa ya ngozi. Lakini pia kukata miti au kuwa na deforestation hii inasababisha maradhi ambayo ni ya Kupumua, mtu anapata asthma. Kwa nini? Kwa sababu oxygen, carbon dioxide ambayo imetolewa na mwanadamu au viumbe hai, badala ya kunyonywa na misitu, basi inakwenda moja kwa moja katika mwili wa mwanadamu, au inakwenda moja kwa moja katika ozone layer, alafu inashuka kwa kupitia njia ya mvua maybe, inashuka tena kwa mwanadamu, anachota maji yale yale ambayo tena ameshuka na uchafu wa carbon dioxide, tunakunywa. Kwa hiyo tunakuwa na mzunguko wa maradhi ambao tunautengeneza sisi wenyewe.
Labda kuna mikakati gani ambayo sasa nyinyi wadau wa mazingira ambayo mmejiwekea katika kukabiliana na ukame?
Sasa hivi kuna kampeni ambazo zimeanzishwa na zinakuwa supported na taasisi ambayo si ya kiserikali inaitwa UNICEF. Na bahati nzuri hata leo nilikuwa katika kikao pia na wadau wa UNICEF wakiangalia namna gani ambavyo wanasupport programu hizi za upandaji wa miti na kutengeneza ukijani all over the year, yani mwaka mzima kuwe na mazingira ya kijani katika mikoa mbalimbali. Sasa hivi wako mkoani Tabora, mikoa karibu mitatu ambayo ni Songwe, Kigoma, Tabora, Katavi pamoja na Tunduma. Wako Tabora, wanaangalia namna gani sasa watatumia fungu wanalopata kutoka UNICEF na kuboresha kilimo anaita kilimo pamoja na upandaji wa miti muda wote. Lakini sio upandaji wa miti tu, wameanzisha na program pia ya kuvuna maji katika maeneo mbalimbali, hasa taasisi za elimu, kwamba mwanafunzi akitoka nyumbani kwenda shule tusimwagize tena maji na kidumu. Afike shuleni akute maji tayari yako pale, anachota kwenda kumwagilia bustani yake, anachota maji kwenda kumwagilia bustani ya mboga mboga na matunda, lakini anapata maji ya kunywa safi na salama. Hii ni miradi ambayo tayari angalau serikali kwa ujumla imekutana na wadau na kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaungana pamoja kuhakikisha kwamba maisha yanaendelea. Maisha hayaishii tu kula na kunywa, maisha yanaendelea kwa kushirikisha tena mazingira ambayo yanakuzunguka wewe.
Haya, wakati tunaanza pale mwanzo ulizungumzia kuhusiana na kupanda miti lakini pia kukata miti. Sasa kwa wewe hapo nafikiri labda kupanda miti kuna mchango gani katika kupunguza ukame katika mkoa wetu wa Tabora?
Nafikiri msikilizaji anaweza akawa na majibu mazuri, kwa sababu katika mkoa ambao nimetembea nikakuta wamepanda sana miti. Ukiacha mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, mkoa ambao umejitahidi kupanda miti ni Tabora, haswa pembezoni mwa barabara. Na ukiangalia wewe mwenyewe yale mazingira unapokuwa unatembea pembezoni mwa barabara, ile miti ambayo iko pale inakupa ukijani ambao kama mkoa mzima ungekuwa vile, tusingekuwa na changamoto ya ukame kama maeneo yote yangekuwa kama ambavyo huko pembezoni mwa barabara. Kwa hiyo chukua mfano ule ambao tunaukutana nao kila siku tunapokuwa katika safari zetu za kila siku hapa mkoani, alafu upige picha ile uipeleke katika mazingira ya kila mtu katika makazi yake. Je, tutakuwa na faida kiasi gani za upandaji wa miti? Tunatarajia kama kila mmoja atafanya vile, basi yale madhara ambayo nimeyataja yanayotokana na ukataji wa miti basi hayatotokea.
Haya, asante. Huyo ni Akram Tesua, mdau wa mazingira kutokea hapa mkoani Tabora. Msikilizaji ndiye ambaye nipo naye katika siku hii ya leo. Na sasa kwanza nikalipe bili kwa dhamini, tutakaporejea basi tutaendelea na mada yetu kupitia 0746112235 nambari ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi. Kama utakuwa na swali msikilizaji, hakikisha kwamba ujumbe wako unautuma hapo, nami nitaweza kusoma na Akram ataweza kukujibu vyema kabisa.
Mabaya, hewa chafu kutoka viwandani.
Haya msikilizaji, mara baada ya kuwa tumetoka kwenye mapumziko mafupi, lakini pia kulipa bili kwa dhamini, na sasa tunaendelea na mada yetu ya umuhimu wa kukabiliana na ukame mkoani Tabora. Kama ambavyo nimekujuza hapo mwanzo, umeweza kusikia mengi. Nipo na mdau wa mazingira Akram Tesua. Kama ndio kwanza unajiunga nami, kipindi hewani ni Mazingira Yetu, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumatano saa 7 kamili hadi majira ya saa 8 kamili mchana, ndio tamati ya kipindi hiki. Sasa tukiendelea hapo hapo, Akram, kuhusiana na mada yetu hii ya siku hii ya leo, je, wewe jamii ambayo unatoka ama unaishi ina uelewa gani kuhusu mabadiliko labda ya tabia nchi?
Nianze na kituo changu cha kazi. Maana ndio nyumbani kwangu, na nikiamka asubuhi nafika pale, nikiondoka nyumbani naenda kulala na kupumzika, naanza tena, ndiko ninakokamilisha shughuli zangu zote kwa kutwa nzima. Katika kituo changu cha kazi tuna mkakati wa kupanda miti 2000 Kila mwaka au kila mhula unapoanza. Kila mwanzoni mwa mhula mvua zinapokuwa zimetengamaa vizuri, tunahakikisha kwamba tumepanda miti 2000. Huwa miti ile tunasema kwamba haiwezi kudumu yote au kukua yote, lakini ile michache ambayo inakuwa tunahakikisha kwamba tunaenda nao vizuri na tunaweza kuivuna pale ambapo inahitaji kuvunwa. Lakini mbali na kituo cha kazi ambacho natoka, mazingira yangu binafsi ya nyumbani ni mazingira ambayo hata wewe mwenyewe ukifika utasema yes, hapo kuna mdau wa mazingira. Kwa sababu kwanza nimeanza na matunda, nimekuja na garden za bustani mbalimbali kwa ajili ya kupunga upepo mwanana, lakini pia nina mboga mboga. Kwa hiyo ukiachana na hiki ambacho nakifanya kwenye taasisi, lakini binafsi pia ni mdau mzuri wa mazingira, na uweze ukafika nyumbani kwangu ukajutia kwamba kwa nini umefika nyumbani kwa mtu wa mazingira afu hakujakaa vizuri. Lakini kupitia mimi binafsi pia nihamasisha hata jamii ya watu wa jirani ambao wananizunguka kupanda angalau hata mboga mboga. Kwa mboga mboga hizi mtu akishakuwa na tabia ya kupanda mboga mboga, na maana hata siku ukimletea ukimrithisha tabia ya kupanda miti, anaweza kuiadapt na kupanda. Kwa hiyo hii ni tabia ambayo inatakiwa iigwe na kila mtu. Mimi, wewe pamoja na msikilizaji ambaye anatusikiliza hivi sasa anatakiwa aige tabia kama hii. Kutunza mazingira na kutokukata miti haimaanishi kwamba ni lazima isimamiwe na serikali. Unaanza na wewe mwenyewe katika mazingira yako ya nyumbani, mazingira ya kazini, lakini mazingira hata ya jirani yako. Mnapokuwa mmefanya namna hii, nyie watu wawili, mkamshirikisha mtu wa tatu, mkashirikisha jamii, taifa kwa ujumla lazima lielewe umuhimu wa upandaji wa miti na madhara ya kutokupanda miti.
Lakini pia kuna kitu ambacho tulikuwa tumekizungumzia hapa mwanzo kuhusiana na kilimo na mifugo. Sasa wewe ni mdau wa mazingira, wewe unafikiri labda kuna uhusiano gani kati ya ukame na upotevu wa mazao au mifugo?
Ukame unasababishwa na vitu vingi kama ambavyo nimetoka kuvitaja hapo awali, ikiwa ni pamoja na uhaba wa mvua, lakini pia kukata miti.
Ndio.
Kwa sababu unapokuwa umekata miti, na maana mvua itakuwa chache na wala haitonyesha kwa wakati. Na kama itanyesha basi itakuwa haidumu kwa muda mrefu. Tunatarajia tu na miezi 3 mpaka 4 ya mvua kuanzia mwezi wa 9 mpaka 12, lakini hebu angalia sasa hivi mkoa wa Tabora mvua imeanza mwezi wa 11, lakini bado haieleweki itanyesha au hainyeshi. Kwa hiyo waliopanda wako njia panda kwamba watapata mazao yanayostahiki au hawatopata. Ambao hawajapanda wanatamani hata wasingeandaa mashamba kwa sababu bado hawaelewi mvua ipo haipo. Kwa hiyo madhara ya ukame na uhaba wa mazao unatokana na mambo mawili. Kwanza, unapokuwa umeandaa shamba lako kwa mara ya kwanza ukapanda mahindi, mara ya pili ukapanda mahindi, mara ya tatu ukapanda mahindi, mara ya nne ukija kupanda mahindi huwezi ukapata mazao kama ulivyokuwa umepata mara ya kwanza. Kwa nini? Kwa sababu mazao haya yana tabia ya kunyonya rutuba katika ardhi. Kwa hiyo tunasema kwamba unatakiwa ubadilishe aina ya mazao katika shamba lako, au ulipe shamba ahueni, afua ya kupumua, ili liweze kujenga tena rutuba upya. Na tunashauriwa kama unataka kubadilisha mazao, basi kama sasa hivi umepanda mahindi, mwakani panda asema mazao jamii ya mikunde kunde, maharage, kunde, mbaazi na vitu kama hivyo. Haya ni mazao ambayo yanatengeneza rutuba katika ardhi. Lakini tatu, uweke mbolea. Lakini mbolea ambayo tunahamasisha hapa, mimi kama mdau wa mazingira nahamasisha mbolea ya samadi ya mifugo. Hii ni mbolea ambayo haiathiri ardhi. Lakini mbolea hizi ambazo sasa hivi tunaletewa, of course zinatusaidia, lakini zinachosha ardhi sana. Usipoweka mbolea katika shamba ambalo tayari umeshazoea kuweka mbolea ya chumvi chumvi au aina nyingine ya mbolea ambazo ni za kutengeneza, shamba huwa linachoka sana na hutokuwa na namna isipokuwa kila mwaka lazima uweke mbolea. Sasa mbolea ya samadi yenyewe inaenda kujirutubisha zaidi na zaidi chini, wala haichoshi ardhi yako ya shamba. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinasababisha upotevu wa mazao, lakini pia inasababisha ukame, na kutokufanya hivyo ina maana utakuwa umesababisha hata wewe mwenyewe kupata mazao mazuri pale ambapo utakuwa umetumia samadi ambayo ni nzuri. Lakini tukija katika ufugaji tunasema kwamba unasababisha unapokuwa na mifugo mingi, Inatengeneza kitu ambacho kinaitwa soil erosion, mmomonyoko wa ardhi. Ng'ombe anapokuwa amepita sehemu moja kila siku, anamomonyoa ardhi. Mvua ikinyesha ile ardhi inabebwa. Kumbuka ardhi ya juu ndio ambayo ilikuwa imebeba mbolea. Kwa hiyo ng'ombe wakipita pale mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, imetengeneza bonde na ile mbolea tayari imeshaondoka. Kwa hiyo tunasema kwamba mifugo mingi ambayo huwezi kumaintain katika eneo moja ni sababu pia ya kutengeneza ardhi kuwa kame, lakini pia kupunguza wingi wa mazao shambani.
Lakini pia kuna mtu anakusikiliza sasa hivi au kuna wale watu ambao ni wakulima wamezoea kila siku mimi nikipanda lazima nipande mahindi na hawajajua tuseme, yani hawajajua athari zake labda ni zipi. Hebu jaribu kufafanua zaidi hapo ili msikilizaji aweze kufahamu labda kutakuwa kuna athari yoyote ambayo kila mwezi au kila mwaka lazima yeye kwenye shamba lake mahindi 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 na hajaona athari yoyote.
Nimshauri msikilizaji ambaye anatufuatilia hivi sasa kupitia kipindi hiki kwamba hatukatai mtu kupanda mahindi kila siku, lakini unapokuwa unafanya hivi unachosha ardhi yako, unachosha shamba lako. Nitakupa mfano mmoja na mtapiga simu hapa mtathibitisha hilo. Shamba hili ambalo umelikata kutoka katika msitu leo hii au mwaka jana ukapanda mazao yako ya mahindi, ukishayavuna au ulipoyavuna ukaandaa shamba hili kwa mara ya pili na ukapanda mahindi, linganisha wingi wa mazao ambao umeyapata pale na ubora wake. Mazao ya mwaka huu yalinganishe na mazao ya mwaka jana wakati unaandaa ile shamba kwa mara ya kwanza. Kwa ujumla mazao haya yatakuwa ni tofauti, moja katika ubora, lakini pili katika wingi. Kama mwaka jana wakati unaliandaa ile shamba kutoka katika msitu ulilima maybe eka moja ukapata eka 10 na gunia 10. Sasa hivi eka moja hiyo hiyo huwezi ukapata gunia 10. Mazao yatakuwa yamepungua, lakini hata ule ubora utakuwa umepungua. Kwa nini? Kwa sababu nutrients ambazo ziliboresha ile mahindi kwa awamu ya kwanza sizo zilizoko awamu hii. Kwa hiyo unapokuwa umezunguka mzunguko ule ule wa mahindi kwa miaka 3, 4, 5, ule mwaka wako wa mwisho hutopata mazao yenye rutuba mengi bora kama ilivyokuwa kwa mwaka wa kwanza. Lakini nakupa tunasema nakupa siri hii. Nenda kabadilisha sasa hivi, usilime tena mahindi katika lile shamba. Nenda kalime pamba. Sawa eh? Nenda kalime mbaazi. Nenda kalime maharage. Nenda kalime kunde. Alafu mwaka unaofuata panda mahindi yako. Utakuja na ushahidi katika studio hizi na kutueleza namna gani ambavyo umepata faida za mazao ambayo ni bora, mengi na yenye maana tofauti na hapo awali. Hivi ndivyo ambavyo naweza nikawaeleza wapenzi wasikilizaji katika kipindi hiki.
Haya, asante. Lakini je, kuna mbinu zipi rahisi ambazo zinaweza kusaidia jamii katika kukabiliana na ukame?
Mojawapo, kwanza tuyapende mazingira yetu. Tunapokuwa tumeyapenda mazingira au umeyapenda mazingira, hutokubali mtu ateketeze misitu, kwa sababu utakuwa tayari mazingira yale, misitu ile ipo katika sehemu ya maisha yako. Lakini pia jambo la pili, tuwe na tabia ya kutumia vyanzo vingine vya nishati badala ya kutegemea mkaa na kuni. Kwa kuwa na vyanzo mbadala vya nishati vitakuwezesha wewe sasa kuachana na ukataji wa miti na hivyo kufanya mazingira haya yawe salama kwa viumbe hai, kwa viumbe wa porini, lakini na kwako wewe pia. Kwako wewe itakuwa ni faida kwa sababu moja, utapata mvua kwa wakati na za kutosha na kwa msimu wote. Lakini pili, kwa kuwa utapata mvua kwa wakati kwa msimu wote, utapata mazao mazuri. Na upata mazao mazuri, na maana utakuwa umeongeza kipato chako cha taifa na cha taifa kwa ujumla. Lakini tatu, tutakuwa na unapokuwa unatumia vyanzo mbadala vya nishati, ina maana wewe unakuwa ni mfano, unakuwa ni somo kwa mwenzio. Unakuwa ni mtu wa kwanza kumwelekeza mwenzio madhara ya ukataji wa miti, madhara ya kuchoma misitu, Na madhara ya kuwa na mifugo mingi katika eneo moja ambayo inaweza ikatengeneza mmomonyoko wa udongo na hivyo kupoteza rutuba katika ardhi ambayo mnaweza mkaitumia kwa kilimo.
Haya, sawa msikilizaji, kama ndio kwanza unajiunga nami, kipindi hewani ni Mazingira Yetu, na mada yetu ya siku ya leo ni umuhimu wa kukabiliana na ukame mkoani Tabora, na hapa nipo na mdau wa mazingira kutokea mkoani Tabora, Akram Tesua, nipo naye hapa na tumeanza kipindi chetu. Lakini pia Akram, unashauri nini kwa wananchi wa kawaida labda kuhusiana na usimamizi wa rasilimali za maji wakati wa ukame?
Kwa kweli maji imekuwa ni changamoto sana katika maeneo ambayo yana ukame mkubwa na mvua huwa hainyeshi kwa wakati, na ikinyesha inakuwa ni kidogo na wala si msimu wote. Kwa hiyo ninachowashauri ni tuwe na miundombinu ya kutunza maji kwa muda mrefu. Tunaweza tukawa tuna visima vya chini ambavyo tutavichimba na kuvisakafia vizuri na hivyo kuvuna maji ya mvua, hata kama ni madogo kiasi gani, lakini tuwe tumeelekezea sehemu moja, na wala sio yale mabwawa ambayo tunakutana nayo wanakunywa ng'ombe, mbuzi na wanyama wa porini, na sisi tena tunakwenda kuchota hayo hayo tunakwenda kutumia kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Yale sio maji salama kwa afya ya mwanadamu. Kwa hiyo tuandae mazingira ambayo yatakuwezesha hata kama sio kisima kikubwa, kidogo tu ambacho kinakutosha wewe na familia yako kwa muda wa miezi mitatu minne. Pale ambapo mvua imenyesha utayavuna maji yale, na pale ambapo ukame utaanza basi utatumia maji yale kwa ajili ya matumizi yako ya nyumbani pamoja na mahitaji mengine.
Haya, lakini pia nafikiri labda ni nafasi gani vijana wanaweza kuchukua katika kusaidia kukabiliana na ukame katika mkoa wetu?
Niseme kwamba vijana wana nafasi kubwa sana kwa sababu wao ndio rasilimali ya taifa, wao ndio mtaji, wao ndio nyenzo. Wanapokuwa wapo nyuma, hali kadhalika na taifa litakuwa limerudi nyuma katika kupata faida kwa vijana hawa, kwa sababu tunatarajia kwamba wao ndio ambao watatuletea maarifa mapya. Wanasema ni Gen Z, kizazi kipya ambacho kinafahamu kila kitu, kinatumia AI, akili mnemba, kinatumia vifaa vya KICT. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho atakikosa wao mzee aweze kukitumia? Kwa hiyo tukisema kwamba akitumia zana walizo nazo vizuri, akatumia simu yake hii kwa ajili ya mawasiliano, lakini akatumia kifaa chake hiki cha simu kwa ajili ya kujifunzia namna bora ya kutunza mazingira, akatumia simu yake hii kwa ajili ya kutafuta namna bora ya kupata maji ambayo atayatunza kwa msimu mzima wa kiangazi mpaka pale mvua itakaponyesha tena, ina maana yeye atakuwa ameokoa jamii. Tofauti na mzee ambaye anahitaji maarifa kutoka kwa kijana huyu ambaye anatumia mtandao wa kijamii kuchafua hali ya hewa katika jamii. Kwa hiyo mimi binafsi ni waase kwamba vijana hawa ni rasilimali kwa taifa. Vijana hawa ni nguvu kazi kwa taifa. Vijana hawa ni mtaji kwa taifa. Tutumie rasilimali tulizonazo katika kuhakikisha kwamba tunajenga taifa na kulipeleka katika maendeleo ya ulimwengu wa kwanza.
Lakini pia ukame huu bado tunaendelea ukame huu, athari za ukame zinaathiri vipi elimu, lakini pia afya na ustawi wa jamii kwa ujumla?
Zinaathiri moja kwa moja, kwa sababu mfano mzuri ni hapa kwetu Tabora. Kunapokuwa kuna ukame, na maana hata mwanafunzi huyu ambaye anasoma darasa la kwanza mpaka form 1, form 4 hatakuwa anakwenda shule. Atakuwa anatumikishwa na wazazi kwenda kutafuta maji mbali. Kwa kuwa maji sasa hayapatikani karibu, hatujaandaa mifumo ya kutunza maji kipindi cha mvua. Kwa hiyo itabidi nimwambie mtoto usiende shule ili uende ukatafute maji mbali, sehemu ambayo unaweza ukatembea nusu saa, masaa mawili matatu. Wakati huo mtoto ameenda kutafuta maji, baba na mama wamekwenda shamba kwa ajili ya kibarua cha tumbaku, atarudi jioni. Akitoka jioni, mtoto kashapata maji, baba kaja na chakula, lakini sasa hatuna kuni ndani. Mtoto huyu huyu aende porini akatafute kuni. Akienda kutafuta kuni, anaendelea kuharibu mazingira. Lakini pia hatoenda shule. Lakini pia hatoingiza kipato ndani, kwa sababu baba peke yake ndio ambaye anaingiza kipato, ambacho kimefika pale. Mtoto huyu angeweza kwenda shule akarudi akamaliza masomo yake, angekuwa ni msaada mkubwa kwa jamii ambayo inamzunguka, tofauti na mahitaji haya ambayo anapewa ya siku mbili tatu hizi yananufaisha familia yake tu, lakini yeye binafsi hayamgusi moja kwa moja pale ambapo atakuwa amekwama. Kwa hiyo ukame unaathiri jamii na mazingira haya, lakini pia taasisi za elimu. Lakini si taasisi, hata kiuchumi. Ukame kama ambavyo nimezungumza hapo awali kwamba unashusha chini kipato cha mtu mmoja mmoja na taifa. Kwa maana kwamba Tanzania tunategemea kilimo kama uti wa mgongo. Ni uti wa mgongo kwa maana mbili. Kwanza ni chakula, lakini tatu kuna mazao ya biashara ambayo tunayatumia hapa. Huwezi ukalima maharage ukasema kwamba utakula maharage mwaka mzima. Huwezi ukalima mapamba ukasema utakula pamba. Huwezi ukalima tumbaku ukasema kwamba utakula tumbaku. Sasa umelima tumbaku lakini hakuna mvua, uchumi utakuwepo? Taifa litakuwa limetengamaa? Hapana. Umelima pamba lakini hakuna mvua, je, hiyo pamba yako itakuwa ni bora? Wale wanunuzi wakija wanataka pamba daraja la kwanza, sisi tuna daraja la tatu na la nne. Tunaweza tukaweza kupata kipato kizuri kutokana na pamba ambayo tumeiandaa?
Hamna kwa kweli.
Hapana. Kwa hiyo tuseme kwamba ukame unashusha pia pato la taifa.
Lakini ushirikiano baina ya serikali, mashirika na wananchi ukoje katika kupambana na ukame?
Sasa hivi wananchi kwanza wameshaanza kuelewa baada ya kuwa na kampeni nyingi ambazo serikali ikishirikiana na wadau mbalimbali imekuwa ikifanya, kama ambavyo nimetoka kutaja hapo UNICEF ni wadau wakubwa ambao wamekuwa wanaunga sana serikali katika kuhakikisha kwamba mazingira yanakaa vizuri. Na hili ukitaka kuliona vizuri ni pale ambapo sasa utakuwa una mradi wako wa serikali umeshikwa mkono na taasisi hizi za binafsi, lakini ukawashirikisha wananchi moja kwa moja. Haya mambo hatakiwi ufanye wewe kama wewe, washirikishe wananchi wafanye. Wape mkononi lile jambo wafanye ni la kwao. Nitakupa mfano mmoja. Nenda kajenge shule katika eneo lako, alafu useme hii shule ni yangu. Utaisimamia wewe mpaka mwisho kwa sababu una pesa, lakini haitodumu na wala haitoungwa mkono. Kwa nini? Kwa sababu hujawashirikisha wananchi wa eneo lile. Unapokuwa umewapa mandate, mamlaka kwa wakajua kwamba shule ni ya kwetu, tunatakiwa tuisemee, tunatakiwa tuulize mapato na matumizi, tunatakiwa tuulize maendeleo ya wanafunzi, tunatakiwa tujue utoro na mafanikio mbalimbali. Hata watakuwa na hamasa ya kwenda kukupigia kampeni, hutakuwa na haja ya kuleta matangazo redioni kwamba unajua kuna shule X iko kule, unajua kuna wenyewe wanakwenda kutangaza kwa wenzao kwamba bwana, unajua shule bwana, shule fulani, shule Y, inafanya vizuri kweli kweli, walimu wake wako vizuri, kwanza na ushirikiano mzuri na wananchi. Lakini kwa nini? Kwa sababu umewapa mamlaka ya kusimamia lile jambo. Lakini pia kama unapeleka mradi, peleka mradi ambao unawagusa wananchi moja kwa moja. Unapokuwa unapeleka mradi wa kuchimba visima, ni mradi ambao unawagusa wananchi. Unapokuwa unapeleka mradi wa kupanda miti, ni mradi ambao unagusa wananchi. Sasa usiondoke wewe kutoka makao makuu huko ulipo ukaja mpaka katika shamba langu ukapanda miti, alafu natarajia mwananchi yule akuletee maji amwagilie miti ile. Hutofanikiwa. Lakini mpe mtoto mti kutoka familia Y, mwambie na miti yako mitano hii nakupa, ipande imwagilie, lakini pia weka kibao pale, andika Tesua. Kwa hiyo mtu yeyote akija ikuta mti wa Tesua umenawiri, yeye mwenyewe anashangilia, wao, kumbe umefanya kazi kubwa. Mti huu nimeotesha mwenyewe, nimeumwagilia, nimeutunza na sasa umekuwa, umetoa matunda, tunakula watu wote. Obviously atakuwa na mwingine pia akifanya hivi atafeel proud kwamba kumbe inawezekana kufanya hivi. Lakini ukifanya wewe mwenyewe ukaotesha afu ukaondoka, na sisi hatumwagilii, tunaacha na kufa. Kwa hiyo miradi inakuwa haiendelei isipokuwa itakuwa inakufa kila siku.
Haya, sawa msikilizaji, mada yetu ya siku hii ya leo ni umuhimu wa kukabiliana na ukame mkoani Tabora kupitia 0746112235. Kama una swali basi tuma swali lako hapo, lakini pia kama utakuwa na mchango basi hakikisha kwamba mchango wako unautuma kupitia namba hiyo ya simu, nami nitaweza kusoma ujumbe wako. Na hapa nipo na mdau wa mazingira kutokea mkoani Tabora, Akram Tesua, nipo naye hapa na bado tunaendelea na kipindi chetu. Je, ni kwamba Akram, sasa unashauri nini haya mashirika na serikali kwa ujumla juu ya kupunguza ukame?
Niwaombe mashirika yasikate tamaa, kwa sababu watu sisi hatupo sawa. Miradi inatufikia, lakini wapo ambao wanaipokea positive au kwa njia chanya, lakini wapo wanaopokea kwa njia hasi. Wanaopokea kwa njia hasi hawatoiendeleza pale ambapo itakabidhiwa mikononi mwao, lakini wale ambao watakuwa wamepokea kwa njia chanya watakuwa wanaendeleza na hata miradi hii kufikia ukomo wake. Kwa hiyo mimi niwaombe serikali pamoja na mashirika haya binafsi ambayo yametuunga mkono yaendelee kutunga mkono wala asituchoke, lakini pia waangalie mazingira yale ambayo yamezidiwa zaidi. Mkoa wa Kigoma, Singida kuelekea na Tabora, hii ni maeneo ambayo yamekabiliwa sana na ukame kwa muda mrefu, lakini serikali kwa jitihada zake, ukiangalia miaka ya 90 maeneo haya yalivyokuwa ni tofauti na sasa miaka 2025 jinsi ilivyo. Zote hizi ni jitihada za serikali pamoja na mashirika yakishirikiana pamoja kuona kwamba namna gani sasa yatadumisha ukijani katika maeneo haya. Kwa hiyo mbali na serikali kwamba tumewaomba waendelee kutuletea, lakini basi hata sisi wananchi tuipokee miradi na kuitunza. Tusiwaachie tu serikali na kuona kwamba hii si miradi yao. Hii ni miradi ya kwetu kwa sababu inatunufaisha sisi. Serikali ni mimi na wewe. Yaani kama nisipokuwepo mimi na wewe hapo, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kusema ni serikali. Sasa tukitelekeza tukasema serikali ndio inayosimamia, sijui ni serikali ipi itakuja kusimamia. Kwa hiyo kama ni madhara yanaanza na wewe, hayatomkuta mtu ambaye yuko ofisini kule Dodoma. Yanaanza na wewe ambaye uko pale Tabora. Kwa hiyo tukianza na sisi hapa mtu mmoja mmoja kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu vizuri, tunasimamia miradi mizuri yote ambayo tumepewa na serikali kuisimamia, tukaiboresha na tukaanzisha mingine mizuri zaidi ya ile, basi tutarajie kwamba Tabora haitokuwa na ukame, isipokuwa itakuwa na kijani kibichi muda wote wa mwaka mzima.
Haya, mwisho kabisa, wito wako kwa jamii ama kwa wasikilizaji ambao wanakusikiliza juu ya kukabiliana na ukame ambao unaweza kujitokeza kwa hapa mkoani Tabora.
Wito wangu niwaambie kwamba ukame unatokana na kutokuyapenda mazingira. Mazingira ni mimi na wewe na yale yote ambayo yanakuzunguka katika maeneo yale ulipo. Kama mimi na wewe tutakuwa ni wa kwanza kuyapenda mazingira, ina maana na yenyewe yatatupenda. Na tukiyapenda yakatupenda, yatatutunza. Yakitutunza yatatutunza sisi na kizazi kijacho. Tuyapende mazingira ili yatutunze sisi na kizazi kijacho.
Haya, asante Akram. Na sasa msikilizaji, ni wakati wa kusoma ujumbe wako ambao umeweza kunitumia kupitia 0746 11 22 35. Nikikamata ujumbe wa kwake Magembe Makolo, anasema anakushukuru sana mtaalamu kwa kuwaelimisha. Nimwite Magembe Makolo pande za Mwanzugi. Haya, asante kwa ujumbe wako huo.
Asante sana.
Anasema mambo vipi hapo mjengoni? Poa kabisa, ni msome kama Dogotozi wa Umanda. Anasema tuko pamoja, yuko pamoja nasi hapa mjengoni. Anasema anajifunza mengi sana kupitia kipindi hiki. Haya, asante kwa ujumbe wako huo. Anasema tatizo serikali haiwaajiri watu wake kwa mazingira ya maji. Ni Mwika kutoka Igunga. Haya, sawa, asante kwa ujumbe wako huu. Anasema je, kijana ameelimishwa njia mbadala ya kutunza mazingira haswa kijana wa kijijini ili kuepukana na ukame, pia apate kipato kupitia jua njia hiyo. Ni James Temanga wa Igunga Soko Kuu ameuliza swali huyu.
Na tutalitunza, tutakuja kumjibu.
Unaweza ukamjibu tu sasa hivi.
Naam, vijana wana nafasi kubwa sana na huwa mara nyingi tunawapa elimu hii ya ujasiriamali. Unapokuwa umetunza mazingira vizuri, ina maana wewe mwenyewe tayari umeshajiwekea mazingira ya kuwa na kipato kizuri pale ulipo. Kwa hiyo kutunza mazingira na kuhifadhi maji, tumesema kwamba uwe na vyanzo mbalimbali vya maji. Mvua inapokuwa imenyesha, pale ambapo msimu umefika, basi hakikisha una bwawa lako au na kisima chako ambacho umekiandaa kwa ajili ya kutunza yale maji, japo ni machache kwa kipindi kile, lakini yatakufaa kwa muda mrefu pale ambapo utakuwa umeyatunza salama.
Maji hayo utakapoyatunza unaweza ukayatumia kwanza kwa matumizi yako binafsi, lakini ukafanya biashara. Inawezekana kuna mwingine ambaye anaweza akawa hajatunza maji, lakini kupitia akaja kununua maji yale na akatumia kwa ajili ya matumizi yake ya nyumbani. Kwa hiyo tuseme kwamba wewe ndio ambao utaangalia fursa ambayo inakuzunguka pale. Je, uchimbe bwawa, uchimbe kisima kwa ajili ya kutunza maji haya au ufanye nini? Lakini njia nzuri na salama, na kushauri kijana ambaye uko hapo unatufuatilia hivi sasa, chimba kisima cha chini. Kinga maji ya mvua yote ambayo yanatoka katika nyumba yako yaelekezee katika kisima hicho. Hata kama ncha nini wanasema lita 1000, kitakusaidia kwa muda mrefu pale ambapo utakuwa na mahitaji nayo ya ulazima katika kipindi kijacho ambako hakuna mvua kwa muda huo. Asante.
Haya, asante. Na mimi nikushukuru sana Akram Tesua kwa muda wako huo. Anasema nisome ujumbe kwake huyu. Anasema anaitwa Johni wa Magoweko. Anasema nakushukuru sana mtaalamu kwa kuelimisha.
Asante sana.
Haya, asante. Niseme tu nikushukuru sana Akram kwa muda wako mzuri kabisa.
Nami niwashukuru sana wasikilizaji wetu, na kama utanipa ridhaa yako pia ndugu mtangazaji, unipe nafasi niweze kuwatajia ile mitandao yangu ya kijamii ambapo wanaweza pia wakanifuatilia kule na kuona program mbalimbali ambazo tunazifanya mbali na redioni hapa, ili waweze kuzisapoti kama watakuwa wamependezwa nazo, lakini pia washare kwa wenzao katika kipindi ambacho watakuwa wamekipenda ili wengine nao wafaidi kwayo. Na mitandao mitatu ya kijamii, kwanza nayo YouTube ambayo ni @UBNews. Ukifika pale katika YouTube ukiandika @UBNews, basi ni kuombe uweze kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa wadau. Lakini pia na mtandao wa kijamii wa Facebook natumia jina la Akram Tesua pamoja na page ya Facebook ambayo inaitwa UB News. Ukifika kule basi ni kuombe uendelee kushare, uendelee kucomment pale, lakini pia utufollow ili tuweze kuona kwa pamoja namna gani ambavyo tunapeleka jaramba hili mbele kwa pamoja. Lakini pia nao mtandao wa kijamii wa TikTok pamoja na Instagram kwa jina la UB News na Akram Tesua. Ni kuombe pia usiache kwenda kule kwa ajili ya kutufollow na kulike pamoja na kushare content mbalimbali ambazo tunazitengeneza katika mitandao hiyo ya kijamii. Kwa pamoja na mtangazaji mwenzangu pale hapa katika station hii ya redio, basi nikushukuru sana kwa kunialika katika station yako hii, na Mungu akipenda basi kipendezo usiache kunialika kipindi kingine ili tuweze kushare maarifa na wasikilizaji wetu ambao wanaendelea kutufuatilia.
Haya, asante. Muda sio rafiki na ujumbe zinazidi kumiminika tu Akram hapa. Ngoja nisome kwa haraka haraka. Anasema Mama Magembe, anaitwa Mama Magembe, anasema hongera sana mtaalamu. Haya.
Asante sana.
Anasema asante kwa kutuelimisha juu ya kutunza mazingira. Ni Emmanuel William kutoka Igunga. Haya, asante.
Asante sana.
Anasema ni Mayunga Mihangwa, tuko pamoja nanyi kwa kipindi kizuri. Anasema japo hana la kusema ila tuko pamoja.
Asante sana.
Haya, anasema anaitwa Mwika, jina Mwika Mshimba. Anasema tatizo serikali haisambazi maji kila kijiji. Asante dada. Yeye kaandika hivyo.
Ndio.
Anasema Mama Sada toka Igunga, anasema kama Igunga yetu inachangia kwa uchafu jamani, unakuta kisima cha siku nyingi hakisafishwi, maji yanaingia hivyo hivyo. Haya bwana.
Hizo jitihada zao natakiwa zifanywe kuhakikisha kwamba kisima kinakuwa kisafi ili maji yawe salama kwa matumizi ya nyumbani.
Haya, ni kushukuru sana msikilizaji kwa kuwa pamoja nami toka majira ya saa 7 kamili mchana hadi kufikia hivi sasa. Mimi sina la ziada. Ulikuwa